Tukio tumepokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu ni ndugu zetu walikuwa huko chini, na mbaya zaidi sasa tuwezi kujua wenzetu wangapi waliopotea au kuna watu wameisha, hatuwezi kujua kwa kweli.
Tukio hili tumelipokea, tumesikitika sana kwa sababu imeleta madhara makubwa kwa sababu ya ili korongo. Mimi tu nilikuwa nataka tu niombe tu nishauri kitu kingine. Ile siku ya ajali ilitokana na mle duarani, baada kuna duara fulani namba 99 ilichoronga ikalipua. Baada ya kulipua, usalama zaidi na maana haukuwa maaspekta hawakuwa makini kwa sababu hakuja kukagua. Yani alitoka tu blaster, alipotoka tu watendakazi wakarudi wakaingia duarani. Baada ya kuingia duarani, ile tukio ile gema ndo likaanguka ndo.
Kinachotaka kufanyika ni kukarabati duara zikiwa vizuri, ili watu wafanye kazi kwa usahihi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana ya ofisi kuu na jopo lake la maspeta ya wafanye utaratibu wa kujua kila duara iwe imefungwa vizuri, ili tufanye utaratibu wa kufanya kazi kwa usalama.
Sisi wenzetu tumepoteza, hatujui kwamba wamo au wameshatolewa wote, hatuna uhakika kabisa.
Ni kwa nini hamna uhakika?
Maana toka itokee na ili tukio hatujaruhusiwa kuingia na hatujajua kwamba wametoka kweli au vipi, lakini tukiruhusiwa kwenda kuingia mle ndio tunajua kwamba wamefanyaje, wametoka.
Tukio tumepokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu ni ndugu zetu walikuwa huko chini, na mbaya zaidi sasa tuwezi kujua wenzetu wangapi waliopotea au kuna watu wameisha, hatuwezi kujua kwa kweli.
Tukio hili tumelipokea, tumesikitika sana kwa sababu imeleta madhara makubwa kwa sababu ya ili korongo. Mimi tu nilikuwa nataka tu niombe tu nishauri kitu kingine. Ile siku ya ajali ilitokana na mle duarani, baada kuna duara fulani namba 99 ilichoronga ikalipua. Baada ya kulipua, usalama zaidi na maana haukuwa maaspekta hawakuwa makini kwa sababu hakuja kukagua. Yani alitoka tu blaster, alipotoka tu watendakazi wakarudi wakaingia duarani. Baada ya kuingia duarani, ile tukio ile gema ndo likaanguka ndo.
Kinachotaka kufanyika ni kukarabati duara zikiwa vizuri, ili watu wafanye kazi kwa usahihi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana ya ofisi kuu na jopo lake la maspeta ya wafanye utaratibu wa kujua kila duara iwe imefungwa vizuri, ili tufanye utaratibu wa kufanya kazi kwa usalama.
Sisi wenzetu tumepoteza, hatujui kwamba wamo au wameshatolewa wote, hatuna uhakika kabisa.
Ni kwa nini hamna uhakika?
Maana toka itokee na ili tukio hatujaruhusiwa kuingia na hatujajua kwamba wametoka kweli au vipi, lakini tukiruhusiwa kwenda kuingia mle ndio tunajua kwamba wamefanyaje, wametoka.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.